Kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza wachezaji wetu kwa kile ambacho wamefanya kiwanjani. Wamecheza kufuata maelekezo. Kukumbuke kwamba hii timu haijapata muda wa kufanya mazoezi kiasi kwamba ilikuwa malengo yetu makubwa sisi ni kuja hapa kuichukua mechi na kuirudisha nyumbani, lakini vijana wameweza kwa asilimia 90 kufanya kile ambacho tumekusudia kukifanya, na ndio maana tuko happy kwa sababu ni matokeo ambayo sisi tuliamini kwamba tuweze kushinda mchezo tupate sare ama tuipoteze mechi kwa margin ndogo ya magoli ili mechi irudi nyumbani ikiwa hai. Boys wameweza kufanya kila kitu kiwanjani, tumeshambulia vizuri, bahati tu haikuwa kwetu, tumepoteza nafasi kadhaa za kufunga magoli, tumegonga kwenye posti pale kama ambavyo umeona, lakini opponent wamepata nafasi moja, niwapongeze wametumia nafasi moja, lakini baada ya pale timu imerudi kukaa vizuri na kuhakikisha kwamba tunawazuia wasipate goli jingine wakati ambapo tukitafuta goli la kurudisha. So mpaka mwisho wa mchezo hatukufanikiwa kupata goli la kurudisha, lakini tuweza kuzuia na kubaki na goli 1-0. Naamini tunaporudi nyumbani tunakwenda kucheza mpira kwa maana ya kushambulia, kuongeza namba ya umiliki, lakini pia ukumbuke kwamba tutapata walau siku mbili tatu nyingine za kuweza kufanya mazoezi, lakini hii mechi nayo yenyewe tutaitumia kama sehemu ya mazoezi kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa the ambavyo vijana wamecheza, spirit ambayo wako nayo, na nyumbani tuna nafasi kubwa kupata matokeo mazuri.